Tuambie, mpira naona umemalizika hauna furaha. Ni kwa sababu gani mpira umemalizika huna furaha? Huna furaha.
Kiukweli ni kwamba timu haiwezi, kama timu yako haiwezi ikafungwa alafu ukawa na furaha. Nimeumia kwa sababu timu yangu kama timu yangu ambayo kwamba naipenda imefungwa katika mchezo huu.
Na kwa sababu gani unaona timu yako imefungwa?
Kimsingi ni kwamba kama mimi ni mchezaji mzoefu wa mashindano mbalimbali, ni kwamba timu imekosa kocha wa kuelekeza. Timu ni mzuri lakini imekosa ile kiongozi wa kuelekeza jinsi gani wacheze, ndio maana wametoka na matokeo kama hayo uliyoyaona.
Lakini kuna siku mlipata ushindi wa mizani. Je, hauwezi kuwa na athari?
Ushindi wa mezani inawezekana kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo kwamba pelekea timu kupata ushindi, lakini sasa hiyo sioni kama ni athari iliyopelekea leo kufungwa, lakini kiujumla naona kwamba ni ukosefu wa kuwa pamoja wachezaji kama timu na mazoezi kidogo wameshindwa, hawana balance kabisa katika mchezo huu.
Haya, je, timu ambayo imekushinda unaamini itachukua kombe?
Kuamini kama itachukua kombe siwezi nikaamini, lakini ni timu mzuri, nimeiona na wachezaji wazuri, nashambulia vizuri na kiukweli nawapongeza sana kushinda mchezo wa leo.
Asante sana. Eti naambia leo naona kwa sababu mmepata udhaifu wa forward tu, mmeshinda kidogo ndo unacheka vyote hivi.
Unakosea unaposema nimeshinda kidogo. Tumeshinda sana, na kwa sababu sio mara ya kwanza ya pili, ni mara ya tatu tunawafunga.
Sasa umeshinda sana, lakini umeshinda kwa 1 kwa 2.
Ushindi ni ushindi tu baba. Sidhani kama
Hebu tuambie mmejipangaje tena timu yenu mbeleni?
kifupi tuko kamili, mbele, kati na nyuma pia tuko sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Naam.